Kalemi, shirika la umeme SNEL ilialika siku ya tano hii tarehe 19 mwezi wa saba mwaka wa 2024 wateja wake kwa kujichungilia kwa kwenda kwa umeme mjini Kalemi kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 22 kutokana na ukarabati wa vyombo uko Bendera. Tusikilize Bwana Sagali Kaite, mmoja wa viongozi wa SNEL, kwenye maiko yake Neli Ngungwa.
Tunasimamisha santrali ya Bendera muda wa masiku 10 juu ya kutengeneza turbini yetu ile iko na maudhaifu mingi. Msiku ya leo tutaitengeneza na kisha tutatuma tena moto a partir ya santrali yetu ya Bendera juu ya kualimenter ville yetu ya Kalemi. Kisha siku 10 kazi itaanza le 22 juillet na itaisha le 31 juillet. Niole kwetu kwa sababu magroupe électrogène ile mbili tunakalaka na alimenter mahôpitaux baclients yetu banene banene, ile magroupe électrogène yote mbili yenye kufwa inalomba nayo itengenezewe, na kwa sasa vile iko yenye kufwa, SNEL ana na uwezo tena à part énergie hydroélectrique ya Bendera. Njo maana tunawalomba bauze wa kabuji, wa makala, wa lampe torche na mapile juu ya kuweza kujiprendre en charge muda wa ile masiku 10.
Na kwa niaba ya mapumziko ya kikazi yake, mchaguliwa wa Kalemi mbunge Isis Kabongo Mbombo aliwasili mahali alipochaguliwa siku ya tano tarehe 19 mwezi wa saba mwaka wa 2024. Huyu anadai kuja kuchugua malalamiko ya wakaaji wa Kalemi. Ripoti naye Bwana Paul Ilunga Boniface.
Bamama na bababa, namipikia aksanti sana, sijui niseme nini kwa akei yenu, paske kama niko hii niko leo ni mweye na njo kwa maana tena nakuya ndiye nisikie malalamiko ya batoto yetu ya Kalemi. Kalemi yetu iko na maproblème ya mingi, njo mi nakuya nisikie malalamiko. Si mnajua kama niko mvacances parlementaire. Vacances parlementaire ni ya siku ya kia kusikili madoléances ya mwe batoto betu tuna mukini yetu, niende nipeleke ku parlement tuongee tujue nini yenyewe. Mais kwa ile kiloko tutapikana, tutazidi tena kupikana na tutazidi kusimama pamoja na mwe, paske si benye hatutaweza. Weye na mie njo tuungane puke tupikane tena tusimamishe Kalemi yetu.
Ilikuwa ni masemi yake mbunge Isis Kabongo Mbombo kwenye maiko yake Paul Ilunga Boniface. Kuhimiza vijana kwa inayohusu uzalendo na kujitegemea wenyewe ndiyo iliyokuwa umuhimu wa mazungumzo kati ya mashirika ya vijana wa Tanganyika na mji wa Kalemi kwa upekee, naye Mama Ariel Ndaya, huyu anayehalika vijana kwa kuwa pamoja na kujitegemea wenyewe. Tusikilize kwenye maiko yake Juvenal Mudimbe.
L'objectif était de réveiller en nous cet esprit patriotique au sein
Kiini cha mkutano huu ni kuamsha dhamiri na uzalendo ndani ya vijana ili kila mmoja afahamu jukumu lake kama raia. Kwenye kikao hii tulialika bunge la vijana na halmashauri ya vijana pamoja na wakuu wa mashirika kadhaa ya vijana. Tuliita vilevile Profesa Cyprien ambaye ni mkuu wa chuo cha ISTM Kalemi ili asaidie vijana hawa katika kujitegemea, na hilo ilipendeza sana waliohudhuria, na ndio sababu sisi tunaazimia kuandaa mafunzo mengine siku zijazo kwa faida za vijana. Ninachoomba kwa vijana hawa ni kuwa na umoja kati yao, kuepuka kutumikishwa kama vyombo na wanasiasa. Kwa hiyo sisi wote lazima tuzungumze lugha moja kuanzia hapa jimboni Tanganyika na kufikia kungazi ya juu, yani kitaifa.
Au niveau local qui est la province de Tanganyika.
Kabla ya kujielekeza kwenye jimbo nyingine, tubaki kwanza tarafani Kalemi ambako wakahaji wa kijiji cha Mulange wanashutumu mauaji ya watu watatu walimaji wa kijiji hicho. Kwa mauaji hayo yaliweza kufanyika tarehe 18 Julai mwaka wa 2024, na kuomba kusikiliza mmoja kati ya wakahaji wa Mulengi kwenye njia ya simu yake Paul Ilunga Boniface.
Ile tatizo ilitokana ni leo, donc siku déjà kuangalia tu mafondement nabo betu ba autodéfense ba autodéfense ba mumukini ni leo mawite. Donc leo mawite ilikuwa pale wa mtenda watu bakonda kwa mashamba hapo, ndo kulikuwa banaume bawili na mwanamke mmoja. Ilikuwa tu ni kukamata na mipanga kukata hata na hivi kuona bamwa benye ngulala hapa ndio wanalenga bengine kwa mumukini au mkulala mkata kabisa, na watu walikuwa kwa magharibi baliona tunaishi vile vile, tuko na ba autodéfense ba jeune bele ba chidoro kwa wale mukini ba milishe ba vitu ndugu kukori ndio maeneo ambayo wa kudhibiti usalama. Tuta kulombaga mara mingi, lakini hautendekaki. Tunalomba sisi ni usalama, usalama utendekaki. Tuambia sisi kama utapata usalama. Kulikuwa tena milishe bengine bali wako pori bali bashana tena pori kwa mkini mbona mkini bali watia bali mateletela bali wa kila mtu wa katika mmbaka tunataka sasa tuomba tu usalama kwa autorité hautatendeka mumkini basi kwenda kule tu mashamba mkini ndio naenda.
Na tukijielekeza jimboni Kasai ya Kati, hapo Kananga, polisi ya muji iliweza kukamata kigundi kimoja cha wazaniwa wahasi wanaoitwa New Zaire. Hawa waliweza kupelekwa kwenye kitengo cha polisi ya hapo Kananga. Ripoti yake Felix Mulumba imesomwa studioni naye Paul Ilunga Boniface.
Wakivalia vitambaa vyekundu kwenye kichwa na mipanga mikononi, visu na kadhalika, wanamgambo hawa wazaniwa walikuwa wakiandamana, na wakati mji wote wa Kananga ulikuwa ukitazamia kushimikwa kwa government ya jimbo ya Kasai Central siku ya nne hii tariki 18 Julai, kufatana na Kanali John Mbela akiwa kamanda wa askari polisi mjini Kananga, wazaniwa wanamgambo hawa weko zaidi ya 50 na wane kati yao waliweza kuweka nguvuni na askari polisi, kiwemo kiongozi wa gundi hiyo ya wanamgambo. Kufatana na masemi yake, wanamgambo hawa waliweza kuchukua jitihada ya kuweza kuharibu kazi ya government, pia maofisi yote ya serikali jimboni humo. Ni kupitia shirika la uchunguzi ndipo hawa wanamgambo waliweza kukamatwa. Kamanda wa askari polisi mjini Kananga anakuwa akialika wakaaji wote kwa kuweza kuchukua jitihada ya kulinda usalama mgini wao na kuchongea visa vyote vya wanamgambo hawa.
Hii tarehe 20 Julai, jimbo la Manyema litapokea gavana mpya. Habari hiyo ilifahamishwa siku ya ine tarehe 18 Julai naye gavana wa Manyema Musa Kabwankubi Moiza wakati alipowasili hapo Kindu akitokea mjini Kinshasa. Tusikilize katika masemi yake yaliyochukuliwa naye Arija Saidirit.
Pale kwenye wanatujua kule kwenye tulikuwaka élu député national plutôt, shie ni watu ya kazi, ni kusema kidogo kazi mingi. Neno naweza kusema hapa, tunakuwa sasa kutumika kazi, hatukukuia ba réseaux sociaux, hatukukuia bitusi, hatukukuia madiscussions inutiles, tunakuwa kutumika kazi. Alors, programme yetu ya leo ilikuwa tu ya kumsalimia na kumupatia programme suite ya maévénements ti tuanze kazi. Kwa sasa hapa tunataka kumaliza na mweye, tunaenda directement ku gouvernorat, tunaenda kufanya remise et reprise. Tunasema leo leo tutafanya remise et reprise. Kisha remise et reprise, kesho à partir ya 10 heures tunaanza consultation na maforces vives yote ya province yetu. Kisha pale
Na tukimaliza taarifa hii ya habari kitaifa, kamati ya uchumi iko tayari kwa kutuliza pesa ya kitaifa na kutatua hili kuzidisha na kukinga uuzaji wa kikongomani, na kuomba kusikiliza masemi yake waziri wa uchumi Daniel Mukoko kwenye maiko yake Giamgoi Amisi.
Le plus important à retenir au cours de cette réunion, c'est la volonté de son Excellence Madame la Première ministre de relancer le plus rapidement possible certains projets phares du gouvernement, notamment le projet PDL 145 territoires, dont il est question de faire d'abord l'évaluation de ce qui a été fait au cours du mandat précédent et de solder les montants attendus par les agences de mise en œuvre pour clôturer définitivement le premier volet de ce programme.
Cha maana cha kuwekelea kwenye mkutano huu ni nia ya Mheshimiwa Waziri ya Kwanza ile ya kuanzisha haraka iwezekanavyo miradi kubwa kubwa ya government kama vile muradi wa matarafa 145. Kwa hiyo swala la kwanza ni kuchunguza nini ambayo ilifanyika muda wa mula uliopita na kujua kiwango cha pesa kinachosubiriwa na mashirika inayofanya kazi ili kumaliza mara moja kipindi cha kwanza cha maprogramu hii.
Évidemment, pour financer ce programme, le gouvernement a besoin de plus de recettes.
Kwa kuwekeza miradi hii, government inakuwa na lazima ya kuingiza pesa nyingi kwenye mfuko wa serikali.
C'est la raison pour laquelle, au cours de la réunion de ce jour, nous nous sommes appesantis sur la problématique de la fraude sur nos produits miniers, cette pratique qui consiste à minorer la valeur des produits miniers qui sortent de notre territoire national.
Ndiyo maana muda wa mkutano wa siku ya leo tuliongelea zaidi swala la uporaji wa madini yetu, tendo hilo linalokuwa likishusha thamani ya madini inayotoka kwenye nchi yetu. Kwa namna hiyo hiyo tuliongelea pia uporaji wa madini ya petroli.
De la même manière, la question de la fraude sur les produits pétroliers.
Wanamemba wa kamati walipangilia mikataba ya kusitisha matendo hiyo mabaya ili kukomaza mfuko wa umma ambao government anakuwa na lazima ya kufanya uwekezaji kwenye miradi.
Les membres du comité ont donc envisagé des mesures pour juguler ces mauvaises pratiques de manière à accroître